Na Sudan sasa itaanza kutumia noti mpya baada ya serikali ya nchi hiyo kuchapisha noti hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa kufuatia uhaba wa noti ulioendelea kushuhudiwa nchini humo kwa muda sasa. Khadija Riami anatuarifu zaidi.
Noti mpya zimechapishwa na kituo cha serikali ya Sudan kinachosimamia masuala ya sarafu. Paundi ya Sudan inaendelea kushuka thamani. Mfumuko wa bei umesababisha uhaba wa noti kwa ajili ya raia wa kawaida. Kwa hiyo hili ni jaribio la mwisho la serikali kurekebisha tatizo. Katika mkutano wa uchumi uliofanyika mjini Khartoum, rais wa Umoja wa Mabenki nchini Sudan, Abbas Abdallah Abbas, amesema hakuna tatizo la ukwasi, lakini kuna tatizo la ukosefu wa noti.
حقيقة هي ليس هنالك مشكلة في السيولة، إنها مشكلة.
Ukweli ni kwamba hakuna tatizo la ukwasi, lakini kuna tatizo la ukosefu wa noti. Benki Kuu hivi sasa inafanya juhudi kubwa sana kusuluhisha tatizo hili. Kama alivyosema gavana wa Benki Kuu katika mkutano huu, ifikapo mwisho wa mwezi Machi tatizo litakuwa limepatiwa ufumbuzi na hili litakuwa ni jambo lililopita.
Katika tukio hilo, gavana wa Benki Kuu ya Sudan, Mohamed Khair Al-Zubei, aliuambia mkusanyiko waliohudhuria mkutano huo kwa taasisi yake inafanya kazi kukabiliana na matatizo ya kiuchumi.
لينعكس ذلك إيجابا على جهودنا المستمرة.
Kuna matokeo chanya kutokana na juhudi zinazoendelea katika mfumo wa malipo kwa njia ya elektroniki na kupunguza hatari ya malipo ya elektroniki na jukumu lake katika uhaba wa noti. Ni juhudi katika nyanja za njia mwafaka, hatua na taratibu zinazofaa ili kufanikisha kudhibiti udhabiti wa kifedha.
Katika sehemu ya kuchukua fedha na kwenye mabenki, watu mara nyingine wanapanga foleni kwa saa kadhaa kuweza kuchukua fedha taslimu. Ni kigezo ambacho kimechochea ghasia katika nchi. Maandamano yalianza mwezi Disemba, kwanza dhidi ya kupanda kwa bei za bidhaa na uhaba uliojitokeza, na ghafla yakawa ni wito wa kumtaka Rais Omar al-Bashir kuondoka madarakani. Kushuka kwa thamani ya sarafu ya nchi hiyo na kusababisha mfumuko wa bei yamekuwa ni kiini kikuu kwa maandamano dhidi ya serikali. Kuna hofu kwamba kuchapisha fedha zaidi kutachochea mfumuko zaidi wa bei na kushuka kwa thamani ya sarafu ya Sudan na kuwafanya watu wengi zaidi kuingia mitaani.
أنا لا أعتقد أنها ستغير حل، لأن الأزمة لم تكن إطلاقا.
Siamini kwamba hatua hii itabadili chochote kwa sababu mzozo hauhusiani kabisa na uchapishaji wa fedha. Mzozo ni kuondoa kabisa kwa imani kati ya wananchi na mfumo wa benki.
Ijumaa, al-Bashir alitangaza hali ya dharura katika nchi na kuvunja serikali kuu na za majimbo. Itachukua mengi zaidi mbali ya uchapishaji noti mpya kumaliza matatizo ya uchumi na siasa nchini Sudan. Khadija Riami, VOA, Washington.